Then nitaongea changamoto, hali ya kisiasa. Then nitaketi kwa lao maswali na majibu kama kuna lolote la nini unataka kuniuliza au kiongozi wote alikuwa hapa mbele, uwe huru. Yuko kwenye kikao salama, na hapa ndio sehemu yake ya kuulizwa, sio huko nje tukaulizane. Hapa tuulizane, tuwekane sawa. Kwa hiyo nadhani nimeeleweka katika hilo. La kwanza, katibu wangu, wale wajumbe wote ambao hawajafika hapa, naomba immediately baada ya kikao hichi kuahirishwa, kamati yako ya siasa ikutane hapa, iwaandikie makatibu wa matawi, watoe maelezo wajumbe wao wako wapi. Sijui unanielewa?
Ndio, nimekuelewa mkuu.
Unanielewa eh?
Eh.
Sekretariat, mnanielewa?
Tunakuelewa.
Barua hizo nazihitaji kesho asubuhi saa 3:30 ofisi ya wilaya. Kopi kwa mwenyekiti wa wilaya, MNEC, mwenezi mkoa. Watoe maelezo wako wapi. Hichi ni kikao cha kazi, taarifa zilitoka, wakaambiwa wafike hapa. Sisi pia tumewacha kazi zetu, tumewacha wake zetu, watoto wetu. Leo Jumapili weekend, tuko leo saa hapa saa 11:30 tuko hapa. Hakuna asiyekuwa na kazi au familia hapa. Lakini tumeona tuweke pembeni tuje kufanya kazi ya chama. Sasa kama wewe kiongozi unaambiwa naye ufike, ufiki, tutahitaji maelezo yako. Na kama maelezo yako hayatajitosheleza, tutadili na wewe katika taratibu ambayo tumejiwekea. Nadhani naeleweka. La pili, yule mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye taarifa yake hakuna,
Mmoja yuko hapa.
yuko wapi?
Yule pale.
Yuko wapi? Naomba asimame. Naomba usogee hapa mheshimiwa. Huyu yuko wapi? Niliambiwa mmoja yuko wapi?
Mmoja yuko kwenye maulidi.
Mmoja yuko kwenye maulidi na mwingine anaumwa.
Eh. Anaumwa. Eh.
Na wewe bwana ulikuwa wapi?
Nilikuwa na dharura kidogo kazini.
Naam.
Nilikuwa na dharura kazini.
Sasa ulikuwa na dharura kazini. Taarifa ya kikao ulipewa?
Ndio nilipewa mheshimiwa.
Kwa nini usiwasiliane na katibu ukamwambia nina udhuru, nitafika muda gani? Viongozi wote wanakuja kutoka wilayani, mkoani, hakuna taarifa.
Nimwambia kiongozi wangu wa chama kwenye tawi, katibu kata, ndio.
Nani? Ulimwambia
Katibu tawi.
kwa utachelewa kufika.
Ndio.
Haya.
Katibu tawi wake yenyewe pia hajafika.
Alisema yule pale.
Alisema.
Nakumbuka alisema. Asante, naomba ukae. Mungu yuko na wewe. La tatu, mimi kama sijalitolea uamuzi, nataka nimkabidhi mwenyekiti wangu wa wilaya. Kuna maneno mwenezi ameongea, na sio ameongea kwa kujifurahisha au kwa kuwafurahisha nyie. Tuna kawaida sisi kama tujaja hapa, kuna watu walikuja tangia juzi wako hapa. Bwana aongea yeye ni taarifa zilizotolewa hapa. Huyu bwana aishi hapa. Na amewauliza, je, ni kweli sio kweli? Mkajibu kweli. Na kuna vichangamoto vya mtendaji, chama, wananchi. Sasa mimi kama sijaenda huko nikatoa maamuzi, sikatoa maamuzi magumu nikasema bwana simtaki huyu hapa aweko Dar es Salaam, mpeleke sehemu nyingine, sitaki ni hukumu hilo. Naomba nikukabidhi, ukae nao hawa, uelewe shida iko wapi. Inawezekana naye mama ana shida pale, baba katibu naye ana shida. Kwa hiyo ukae nao, iko ndani ya himaya yako, utatue changamoto hizi ziishe. Chama, serikali zifanye kazi vizuri. Mgogoro kama kuna mgogoro, kuna mvutano uishe. Natoa Disemba mwisho. Nikirudi hapa bado changamoto hii ipo, nitanyanyua mtu. CCM oye!
Oh.
Hilo namkabidhi mwenyekiti. Umenielewa katibu?
Na nimeelewa.
Umenielewa eh?
Nimemkabidhi mwenyekiti wangu hapa, atadili nayo kwa sababu liko ndani ya wilaya yake, liko ndani ya himaya yake, atalisolve. Tumesha solve kwingine huko. Kuna mambo mwenezi wangu aliyaongea hapa, swala la hamasa, hali ya kisiasa kata ya Mbezi bado tusione raha, kuna watu wanarudi au nini nje, bado kazi inabidi kafanyike, na picha kubwa inaonekana. Hata viongozi walipoambiwa wafike hapa leo, kuna viongozi wanakuja, tuambiane ukweli, wengine hawajaja. Kwa hiyo bado katibu, nimesoma ripoti yako, lakini kazi inabidi ifanyike. Kazi inabidi ifanyike kubwa in terms of, jamani, tunaomba sehemu zetu tuweke kwa muda, niongee tumalize haya. Kazi inabidi ifanyike, na ifanyike sio kwa viongozi kukaa ofisini kuitisha vikao. Sio, inaeleweka eh? Maana kuna utaratibu sasa hivi tunaitana, tunatumiana message, kesho kikao, mnakaja ofisini. Mtu mwingine anajua kupika namba, anapika namba, anapika ripoti, akileta pale imepita. Mtoke mkafanye kazi. Tangia mmechaguliwa mmefanya ziara?
Ndio.
Ziara ngapi?
Nimefanya ziara mbili.
Katika matawi yote mmepita. Sawa. Naomba mtoke tena. Isizidi mwezi wa pili. Muwe mmeanza ziara tena ya kazi. Kwanza kwenda kuhakiki wajumbe wa mashina, kwa sababu sasa hivi unaenda kwa mjumbe wa mashina, unafanya kikao pale, wanakuja watu wanne watano. Alafu taratibu zinajulikana, mjumbe wa mashina inabidi idadi yake iwe wangapi. Ukiuliza wako wapi, huletewi. CCM oye!
Oye.
Kwa hiyo muende mkahakiki hawa wajumbe wa mashina. Wewe na kamati yako ya siasa na sekretari yako mshuke huko chini. Muende mkahakiki hawa wajumbe wa mashina na idadi ya wale watu wao. Mguu ba mguu, Yusufu huyu hapa, nani huyu hapa. Tunataka tunapoingia kwenye chaguzi tuwe na idadi mtaji ambao una uhakiki. 2015 kwenda mbele huko kuna wajumbe mashina mengi yalipandikizwa, mengine ni hewa. Tunafahamu na najua, na ukihitaji nitakupa data. Sasa sitaki nikupe data kwa sababu nitakuwa nakufanyia kazi, kwa hiyo wewe nitakwambia upumzike. Naomba ukahakiki hilo. Na wajumbe wa mashina wasiokizi viwango, taratibu unajulikana. Fyekelea mbali, unganisha, weke huko, sukulia mbali. Tunataka data ambazo ziko kamilika. Sawa eh? Ufanye hilo, uripoti kwa waheshimiwa wa wilaya hapa. Hizo data. Uhakiki ufanyike kwa kushirikiana na matawi huku chini. Ili tukisema bwana tuna wanachama, umesema hapa wanachama 4000 na ngapi sijui na ngapi ngapi. Kweli tukiitisha sensa wote wapo. Sina eleweka jamani?
Ndio.
Kwa hiyo hilo naomba lifanyike. Lakini pia swala jingine la hamasa. Leo nimetoa watu kule kwenye kikao, hawa wazee wakanizuia hapo. Wakaniambia tuwaache. Unakuja kwenye kikao wewe kiongozi, hata t-shirt huna, hana kofia huna. Hii ni hamasa. Sio inaeleweka eh? Sasa kama sisi ni hapa, huko chini inakuwaje? Hata mimi nina shati jeupe, hata mimi nina suti. Naweza nikavaa. Wazee wangu, ningekuwa kikao chengine ningewatoa nje. Hata kama ningebaki na watu wanne. Kwa sababu ile imani inaanzia hapo. Feel proud of wearing this t-shirt la kijani. Mbona jezi za Simba mnavaa na Yanga? Lakini ya Chama cha Mapinduzi, basi tupishe.
Yeye anamjua kusuluhisha migogoro.
Hamasa hakuna, hakuna kinachofanyika. Jumuiya kama zimelala. Mwenyekiti wa vijana yuko wapi? Vijana ndani ya hii kata hamna taarifa zinakuja, hakuna kinachoendelea. Naongea na mwenyekiti taifa analalamika. It's a problem. Tukienda kwa kina mama ni hivyo hivyo, kina mama huko wengine wana shida, UWT wapo, shida, matatizo, hatutoki, tumebaki ndani tu, tunajifungia kwenye kuta. Andaa program ya kazi, katibu. Sasa hivi una kaimu na mwenyekiti. Manake mwenyekiti ndio mlezi wa jumuiya, si ndio manake? Wewe si unaingia kwenye vikao va jumuiya?
Ndio.
Hey, lazima mkae mshauriane kule. Wewe unaingia kama mjumbe, mtoke mkafanye kazi, muda umekwisha. Aidha otherwise mtakuja gani kazi iwe ngumu zaidi. Mheshimiwa Rais anazunguka huko mbele, kazi anayofanya ni kubwa. Kwa hiyo ameturahisishia kazi sisi wa huku chini kwa almost 50%. Kwa hiyo kilichobaki ni asilimia sisi 50 ya kumalizia, lakini hata hiyo inakuwa shida kwa sababu hatutaki kufanya kazi. Tumekaa sisi majungu tu, maneno kila siku. Vikao vya kahawa huko ndo vingi vinafanyika, vikao visiokuwa na maamuzi. Jamani, majungu tu majungu. Kama una hoja ingia kwenye kikao halali, lete hoja ijadiliwe. Sawa katibu wangu?
Sawa.
Na katika hili nimekuuliza pale kuhusu ofisi ya kata. Huu ni ugonjwa mwingine ndani ya kata hii. Mimi tangia nakuja hapa mheshimiwa ananifahamu yule pale. Huu labda mwaka wa 8 sijui naambiwa ofisi itajengwa, kuna ramani ipo. Sasa mimi nakwambia hili swala ukilisimamia litakujenga sana. Niamini mimi ninachokwambia.
Sawa.
Viongozi wengi wamepita wameshindwa hili swala. Ni aibu kwa kata ya Mbezi kuwa haina ofisi ya kata. Mmekuwa wakimbizi. Leo mko Ndumbwi, kesho mko Jogoo. Kesho kutwa mnahama wapi? Amueni, mna wanachama karibu 4,000. Kila mmoja akitoa 1,000 moja tu una milioni 4 ya kuanzia hata msingi kwanza.
Sawa.
Ili mtu aone.